Mnamo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2015, Tanzania ilifanya uchaguzi wa kuwachagua madiwani, wabunge na rais, ambapo katika jimbo la Kilombero mkoani Morogoro, Mheshimiwa Peter Lijualikali kupitia chama cha Chadema Nguvu ya Umma alichaguliwa na wananchi kuwa mwakilishi wa jimbo hilo, yaani mbunge. Januari 11, 2017, mbunge Peter Lijualikali alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya kufanya vurugu kipindi cha uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero. Mbunge alishtakiwa kwa kosa la kuwashambulia polisi kwenye siku hiyo ya uchaguzi. Akiwa gerezani ametumikia kifungo kwa muda wa miezi 3. Machi 30, 2017, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua hukumu hiyo iliyotolewa na Mahakama Wilaya ya Kilombero.
Bokasa.
Hizo ni shamra shamra za wanachama na wananchi wa jimbo la Kilombero baada ya kutoka gerezani Mheshimiwa mbunge Peter Lijualikali. Mheshimiwa anasema kufungwa kwake imekuwa ni kama baraka. Labda bado najiuliza ni kwa nini Mheshimiwa Lijualikali alifungwa?
Kufungwa kwangu kumekuwa ni baraka. Mimi I feel like I'm so honored. Yaani nimebarikiwa, nimepewa heshima ya kukaa gerezani kwa miezi takriban 3. Ni heshima kwa sababu kilichonifanya nifungwe ni kwa sababu tu ya kutetea demokrasia nchini, kutetea msingi ambao tunao katika taifa letu, msingi ambao tumekubaliana tuendeleze, kwamba haya ndio maisha yetu, atakayeshinda ameshinda na aheshimiwe.
Ni mambo mengi amepitia na maumivu makubwa aliyoyapitia Mheshimiwa Peter Lijualikali gerezani. Nini ushauri wake juu ya hilo?
Maumivu ambayo nimepitia gerezani yasituumize wengine, na tusione kwamba hili ni jambo ambalo la kuogopa. Ni ishara kwamba kama mimi nimeweza kuvumilia, hata ninyi pia mnaweza mkavumilia, na pamoja tukashinda. Mimi naamini hivyo.
Mheshimiwa Peter Lijualikali anasema ubunge sio daraja la kujivunia katika nchi hii. Ushauri gani alitoa kwa wabunge wenzake akiwa gerezani?
Nilipokuwa gerezani niliwaambia ndugu yangu Mabina, nikamwambia waambie wabunge wenzangu wasitembee wakadhani wakajifeel kwamba wao ni wabunge. Yaani wasivae husika na kujihisi kwamba ni watu wa daraja fulani kwenye hii nchi. Huyu anafiki. Kama naweza kutendewa niliyotendewa, pamoja na kwamba ni mbunge nikafanyiwa niliyofanyiwa, wao ni kina nani? Na tukiruhusu hii struggle, tukiruhusu sisi wenye dhamana tukakaa nyuma kwa sababu ya kuogopa yaliyotokea, tukaanza kuingia hofu, hakuna atakayeenda mbele mwingine. Kwa hiyo tukiogopa kupambana tena kwa sababu eti tutafanyiwa kama Lijualikali, maana yake ni kwamba tunaruhusu niliyofanyiwa yaendelee, na ndio utakuwa utaratibu wa taifa letu.
Wakati mwingine woga unaweza kuleta madhara makubwa kwa mtu hata taifa. Mheshimiwa alikwenda mbali zaidi kwa kuwaeleza bayana wenye haki na uwezo wa kusema ukweli wa mambo.
Mambo yanapokuwa mabaya yanatokea, wenye hekima wanakaa kimya. Watu ambao nilitegemea waseme kwa yale ambayo nimefanyiwa wamekaa kimya, waliingia mitini. Ukiondoa viongozi wangu wa chama, kuna watu wengi wenye hekima lakini wamekaa kimya kana kwamba hawaoni yanatokea. Mbunge navutwa vutwa, anapigwa miteke, napigwa mitama, wenye hekima wanakaa kimya.
Mheshimiwa Lijualikali alitoa pia ujumbe mzito kwa vijana wenzake wa chama cha Chadema na kuwaasa wabunge wenzake wa Chadema.
Message yangu kwa vijana wenzangu wa Chadema, tushikamane. Wabunge, nashindwa kuelewa tunawezaje kupewa amri tusifanye mikutano kwenye majimbo mengine alafu wote tunaingia mitini. Mimi sielewi. Yaani tunajua kabisa sheria inasema tuna haki ya kufanya mikutano, lakini tunatishiwa na alafu tunaingia mitini wote. Ni aibu. Na tukiruhusu kwa staili hii, tunasubiri mtu mmoja akamatwe alafu tuje wengi tumshangilie.
Ndio tumefanya kazi. Hii nchi wataendelea kuchukua, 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 kwa sababu wameshaona sisi ni wepesi. Kama tunataka kweli kabisa, tumeamua kutoka mioyoni mwetu, na hatujivunii vyeo vyetu, hatujivunii mavyeti yetu, hatujivunii pesa zetu. Kama tunaamua kabisa kwa dhati, natamani tuangaze operation nyingine, twende mitaani. Natamani twende tukafanye mikutano, tukamate wote nchi nzima bunge, alafu tuone kama wenye hekima wengine watendee kukaa kimya.
Mwenyekiti wa kanda ya Dar es Salaam chama cha Chadema, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye alikuwa ni miongoni mwa walioungana na wanachama wengine katika kumpokea Mheshimiwa Peter Lijualikali pindi alipotoka gerezani. Naye alikuwa na haya ya kusema.
Nataka nitoe wito kwa vyombo vyote katika nchi hii kwamba nchi hii ni nchi ya demokrasia. Nchi ya demokrasia, nguzo tatu za utawala zina mipaka, nao wameingia kwenye utawala kwa maana ya serikali una mipaka yake, mahakama ina mipaka yake, bunge lina mipaka yake, na haitakiwi muhimili wowote uingilie muhimili mwingine bila ya kufuata taratibu za sheria. Kwa hiyo tunaomba sana serikali yetu, mahakama yetu, bunge letu wajue kwamba katiba imewapa madaraka yanayojitegemea. Habari ya muhimili moja kuagizwa na muhimili mwingine haipo kikatiba.
Sasa mbunge huyo ameachiwa huru, yupo huru.